Wagwan, hakuna kazi iliyo rahisi, kila kazi ina ugumu wake, ila kazi ya huyu mwenzetu imekuwa ngumu zaidi baada ya mchizi kujikuta anakula kuku na mayai yake kwa mara moja. Huyu jamaa anaitwa Kingsley, aka unaweza kumuita Sugar Baby. Hilo ndilo jina lake la kazi anayoifanya. Huyu jamaa anaishi mjini kwa kugawa utamu kwa wanawake wenye pesa. Yaani tunaweza kusema ni mwanaume anayejiuza kwa wanawake vigogo. Jamaa akiwa chumbani anahakikisha mwanamke anafika kila kilele anachokitaka. Anaweza kubadilisha uhusika kadri unavyomhitaji awe. Mfano, mwanamke mwingine anamtamani bosi wake kazini, ila ameshindwa kumpata. Basi akija kwa huyu jamaa, mchizi anavaa uhusika wa bosi kama vile yupo kazini hivi, halafu anamshughulikia kweli kweli yule mwanamke asikie raha kama vile yupo na bosi wake anayemtamani. Kazi kama hii ukimpa Rashidi, Juma, Hamza hawawezi kabisa kuifanya, ila ukimpa Junior anapita nayo vizuri kabisa. Anyway, natania tu. Sasa baki na mimi nikusimulie. Kwanza, kwa nini huyu jamaa aliamua kufanya kazi ya kujiuza kwa wanawake vigogo, lakini pia kisanga gani kilimkuta kwenye kazi yake mpaka akajutia kweli kweli, na vipi aliweza kuchomoka kwenye huo msala? Hii ni Nova Recap. Fanya kusubscribe hapo chini, lakini pia usiache kugonga like na kuweka komenti yako. Let's go! Leo Kingsley amempokea mama yake ambaye alikuwa hospitalini pamoja na dada yake. Huyu mama alikuwa anafanyiwa surgery. Sasa badala ya kurudi kijijini, jamaa ameamua kuwachukua wote na kuwaleta hapa nyumbani anapoishi yeye kama surprise hivi, ili aishi nao pamoja. Mchizi ameitoa familia yake kutoka kwenye dimbwi la umaskini mpaka kuogelea pesa na kuishi maisha ya kifahari namna hii. Dada mtu huyu jina lake anaitwa Nene. Sasa ameingia ndani ya nyumba ya braza wake. Binti anashangaa kila kitu, furniture nzuri, TV kubwa, yani kila kitu ni kizuri kwake. Binti anafurahi kinoma. Baada ya miezi michache kuishi na mama yake, leo bi mkubwa akamuita kijana wake sebuleni hapa. Hemu njoo kwanza hapa mwanangu, kuna kitu nataka tuzungumze. Bi mkubwa akamwambia kijana wake, Mungu amekushika mkono, amekupa kila kitu, nyumba nzuri, gari, biashara, makampuni makubwa, ila kijana wangu kuna kitu hujafanya. Jamaa akauliza, mama yangu, nini tena iko sijafanya? Mama akamwambia, mwanangu, sasa hivi ninazeeka, nataka kuwaona wajukuu zangu kabla siku zangu za kuishi hapa duniani hazijaisha. Tena bi mkubwa akamwambia kabisa, mwanangu, kama unaona aibu basi nikutongozee yule Chigozee, binti mzuri kabisa, ulimwacha kijijini kule, wala hawezi kukukataa. Jamaa aliposikia habari za kutongozewa tu akainuka na kwenda zake ndani, huku akimwahidi mama yake kwamba usijali, nitatafuta mwanamke na nitamuoa. Sasa jambo moja ambalo linamsumbua Kingsley, anawaza itakuwaje nikifunga ndoa huku ninafanya kazi ya kulala na wanawake wengine tofauti tofauti. Basi mchizi akaona hapa nikitaka kufunga ndoa lazima niachane na kazi yangu hii ili nitulie sasa na kutengeneza maisha. After all, tayari maisha mazuri nimeshayapatia, kila kitu ninacho, kwa nini nisiachane tuna hii kazi? Jamaa leo akaenda mpaka ofisini kwa bosi wake anaitwa Madam V, akamsalimia kisha akamwambia, Madam, leo nimekuja na jambo jipya, naomba tuzungumze. Madam V akamwambia, karibu kijana. Kingsley akamwambia Madam V, Madam, nipo tayari kuanzisha familia sasa hivi, lakini sitaweza kuwa sugar baby, mume na baba kwa wakati mmoja. Madam V akamjibu kijana wake, inashindikanaje kijana wangu? Kaa kwanza hapo tuzungumze vizuri, nikupe mpango. Madam V, nahitaji kuachana na hii kazi, ni focus kwenye maisha yangu mwenyewe, nitengeneze familia. Madam V alimkatalia sana jamaa kuacha kazi, ila mwishowe wakaingia kwenye makubaliano kwamba amtengeneze kijana mmoja ambaye ataweza kufanya kazi ya kuwapa dawa wanawake kwa kiwango chake. Hapo ndio atamruhusu kuacha kazi. Kingsley alikubali na kuondoka huku akimwacha Madam V yupo na hasira sana. Inakuwaje anapoteza kijana mbichi tena mwenye skills na nguvu kubwa sana. Siku iliyofuata mchizi akiwa home na dada yake Nene akamuomba kaka yake amsaidie kufanya delivery ya msosi kwa huyu customer mmoja wa kike. Kingsley akakubali. Baada ya muda jamaa akatoka nje kwenda kukabidhi mteja msosi wake. Mchizi alipendezwa sana na yule binti, akamuuliza, binti, jina lako nani? Mrembo akamjibu kwamba mimi naitwa Kamsi. Kingsley akaomba namba ya simu ya mrembo Kamsi akimwahidi lazima nitakupigia baadaye ili tupige story. Basi mrembo akatoa namba bila shida, jamaa akarudi zake ndani.
Jamaa akaanza kupiga simu kwa mrembo Kamsi. Ukweli ni kwamba amempenda huyu bibie, ukizingatia ameambiwa na mama yake afanye haraka apate mwanamke wa kutulia naye. Baada ya mwezi mmoja, Kingsley akarudi tena ofisini kwa Madam V ili kumpa taarifa ya kuwa tayari amekamilisha kazi yake ya kumtrain yule mtu mmoja atakayekuwa replacement yake. Sasa Madam V alimruhusu tu mchizi aende zake akaendelee na maisha yake, lakini kumbe ndani ya moyo wake ameandaa kitu kimoja kizito sana, anataka kumfanyia Kingsley kama adhabu ya kuacha kazi. Imagine wateja walikuwa wanampenda sana mchizi na sasa anaondoka. Kwa namna fulani biashara itayumba. Kwa hiyo Madam V anajipanga kumfanyia comeback mchizi wetu. Sasa upande wa pili jamaa akamshawishi sana mrembo Kamsi mpaka mrembo akakubali kutoka out na Kingsley, waende wakapate kujuana na kuenjoy maisha. Mrembo akapewa zawadi ya ua hapa. Binti kila wakati anafurahia mazungumzo anapokuwa na jamaa. Hii sasa ni saini ya kuchipua kwa upendo katikati yao. Siku iliyofuata Kingsley akamwalika mrembo Kamsi nyumbani kwao ili kumtambulisha. Binti ameingia ndani, wazazi wanafurahi kinoma. Nene akaamka na kwenda kumhagi mteja wake, maana kabla hajawa wifi alikuwa kwanza rafiki na mteja pia. Mama akamwambia binti, karibu nyumbani binti yangu, jisikie huru kama upo nyumbani kwenu. Basi baada ya kusalimiana na kutambulishana, jamaa akamchukua mrembo wake na kusepa naye juu upstairs. Wakiwa chumbani, stori zinaendelea. Kamsi akamwambia mpenzi wake, itabidi na mimi nikupeleke nyumbani kwetu nikakutambulisha kwa wazazi wetu, tusiwe tunaishi kwa magendo tu hivi. Mrembo ni kweli alimaanisha. Basi baada ya wiki kadhaa kupita, jamaa leo ameletwa nyumbani kwa kina Kamsi aje kutambulishwa kwa wazazi wa binti. Hapa sasa ndiyo kizaazaa kilipoanzia. Jamaa ameingia ndani akapiga jicho likagongana na mama mkwe wake. Hapo sasa mama mkwe akaonesha hali ya kwamba huyu kijana mbona kama namjua. Kingsley na yeye kichwani mwake anajiuliza, huyu mama mbona kama namjua, nimemjulia wapi huyu mama? Ila sasa ili kuzuia shari, jamaa ikabidi avunge tu kwanza. Muda wa msosi umefika, wakiwa mezani mzee anamuuliza maswali kijana. Kingsley, tueleze kijana wangu background ya elimu yako na familia yako kwa ujumla. Jamaa anajibu, anatoa maelezo huku anajiumauma meno. Kwa namna fulani hivi anaonekana anaogopa kila akimwangalia mama mkwe. Mama mkwe naye akauliza swali, tuambie kijana, unafanya kazi gani kwa sasa? Hili swali lilikuwa kama mtego kwake. Jamaa alishtuka, ila hamna namna, inabidi ajikaze tu kulijibu. Kwa sasa nafanya biashara na pia nimewekeza kwenye mgahawa wa dada yangu. Sasa mzee anamsifia tu, kijana wangu unaonekana unafanya kazi vizuri sana na unajali familia vizuri kabisa. Basi stori zikaendelea pale, wakwe wanampiga maswali kijana, wanataka kujua kweli atawezana na binti yetu. Ila inaonekana kabisa kuna kitu kimejificha kati ya mama mkwe pamoja na Kingsley. Baada ya kutoka sebuleni, mama mkwe akazama ndani. Hee Mungu wangu, inawezekanaje? Yaani mume wa mtoto wangu alikuwa ni sugar baby wangu. Hii inawezekanaje hii? Au ndio Mungu ameamua kunipa adhabu kwa namna hii? Hey jamani, itabidi nimtafute huyu kijana, binti yangu hatakiwi kujua kabisa. Ukweli ni kwamba mama mkwe alikuwa ni mteja mkubwa sana wa Kingsley katika kazi yake ya kuwapa utamu wanawake. Kwa hiyo huenda jamaa alishamla mpaka mama mkwe, na hii leo bila kujua amejikuta akifall in love kwa binti wa mama ambaye alishawahi kulala naye hapo awali. Mambo hayo. Siku iliyofuata mama mkwe akamuita kijana kwenye mtaa fulani hivi ili wazungumze. Kingsley alipofika, mama akamuuliza kijana, Kingsley, au labda nikuite Sugar Baby? Jamaa akamjibu mama mkwe kwamba hapana, situmii tena hilo jina, nimeliacha huko nyuma. Umeliacha eh? Vipi? Umemwambia binti yangu kwamba wewe kazi yako ni kugawa utamu kwa wanawake ili wakupe pesa? Jamaa akamjibu mama mkwe kwamba hapana, hayo maisha nilishaacha muda mrefu sana kabla hata ya kukutana na binti yako. Mama mkwe akamwambia kijana ya kwamba nakuomba usimwambie mwanangu kitu chochote kile kuhusu maisha yetu ya nyuma, kama mimi na wewe tulishawahi kukutana, kwa maana hiyo itamuumiza sana, na pia mimi nitajichunga, sitakuwa na ukaribu wowote ule na wewe. Umenielewa kijana? Jamaa akamwambia ndiyo, nimekuelewa. Hapa sasa mama mkwe na Kingsley wakakubaliana kuitunza siri ya kwamba hapo mwanzo walishawahi kukutana kwenye harakati za mapenzi.
Siku iliyofuata jamaa akaongea na dada yake ya kwamba nataka kumsurprise mpenzi wangu siku ya birthday yake nimveshe pete. Basi wakapanga kila kitu, ila jamaa akamwagiza dada yake ya kwamba siku hiyo nataka pawe na TV kubwa inayoonyesha slide show ya picha zetu kabla hatujawa wapenzi. Dada mtu akamwambia brother wake, usijali, hiyo itakuwa nzuri sana. Siku ya birthday ikafika, jamaa anashuka na mpenzi wake kwenye ndinga ya bei ghali, akamziba macho, anamwelekeza kwenda ndani. Huko kinachoenda kufanyika ni surprise kubwa ya kumchumbia mrembo Kamsi siku ya birthday yake. Wakaingia ndani. Hapa kuna wazazi wa familia hizi mbili, pia kuna marafiki ambao wamekuja kusapoti ili swala zima la mchizi kumchumbia mpenzi wake. Sasa kama kawaida, slide show zinaonesha kwenye TV. Binti anageuka nyuma, anamkuta mchizi amepiga magoti. Wow. Kingsley anaongea na mrembo kwa maneno mazuri. Mwishowe akamuuliza, babe, unakubali tufunga pingu za maisha? Binti akakubali, jamaa akamvisha pete, wakakumbatiana. Sasa ghafla kwenye slideshow inaonekana picha ya Kingsley tena akiwa na mama mkwe kitandani. Watu wakashangaa sana, inakuwaje tena hapa? Binti akawa anajiuliza, mama, nini hiki nakiona hapa? Nielezee mama, Kingsley naota au vipi? Jamani, mambo gani nayaona hapa? Jamaa kabla hajajibu chochote akastukia kibao kizito kutoka kwa baba mkwe. Pa! Hiko ni kwa ajili ya kulala na mke wangu, halafu unataka kumuoa binti yangu. Pumbavu sana wewe. Mzee akawafukuza wote, hataki kabisa mchezo. Fukuza wageni waalikwa wote. Mwishowe akabaki yeye na mkewe pamoja na binti yake.
Mapenzi yako yameniacha na huzuni. Nilikupa moyo wangu, nikapenda kweli, nikaamini maneno yako bila shaka moyoni. Lakini leo naona mapenzi yamegeuka, umeniacha na machungu moyoni.
Kamsi alilia sana akijihisi kusalitiwa na watu wawili wa muhimu sana katika maisha yake. Hayo ndiyo mapenzi, yana rangi nyingi. Unapohisi nyekundu inaashiria upendo, kumbe nyekundu yako inaashiria kumwagika kwa damu na majonzi pia. Leo simanzi la mapenzi limeigubika familia ya Kamsi. Mrembo analia kwa uchungu kwa kuona mama amelala na mpenzi wake. Baba analia kwa uchungu kwa kuona picha za mke wake pamoja na kijana aliyekuwa na nia ya kumuoa binti yake. Na mama na yeye analia kwa kosa alilolitenda miaka mingi sana iliyopita, kulala na kijana nje ya ndoa. Huku upande wa pili mambo sio shwari kabisa. Nyumbani kwa kina Kingsley kuna maombolezo pia. Mama analia, kijana wangu umekuwaje? Umekuwa kijana wa namna gani? Mbona nilikukuza katika misingi mizuri ya kidini? Imekuwaje mpaka umeingia kwenye dimbwi la ukahaba kijana wangu? Mama anaongea kwa uchungu, lakini kijana akamjibu mama yake huku anamkumbusha, mama, unakumbuka ulipokuwa unaumwa, unahitaji pesa ya matibabu na nyumbani hakuna kitu. Nisingeweza kukuacha ufe. Mimi kama mwanaume niliona nifanye lolote lile ninaloweza ili kunusuru uhai wako. Na hapo ndipo nilipoanza kwenda nje ya mstari. Mpaka leo tunaishi maisha ya kifahari, tumeachana na umaskini. Nene akamwombea msamaha kaka yake. Basi mama akalia hapo na watoto wake, mwishowe wakasameheana. Sasa moto bado unaendelea kuwaka huku mtaa wa pili. Mama yake Kamsi akaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Madam V. Akamwambia, ulichofanya ulizani sitajua eh? Umeturekodi tukiwa private mimi na Kingsley. Mwishowe umeiposti siku ya muhimu sana kwa mwanangu ili kumuumiza Kingsley pamoja na mimi, au sio? Kumbe Madam V baada ya kuona Kingsley anaacha kazi akaona ngoja nikudhalilishe. Alipofanya utafiti wake akagundua kuwa Kingsley ameamua kumpenda binti ambaye alishawahi kulala na mama yake. Kwa hiyo alichokifanya ni kuvujisha picha zao wakiwa kitandani siku ya uchumba ili kuvunja hiyo ndoa yenyewe. Mama yake Kamsi akamwambia Madam V, nahitaji footage zote ambazo umekuwa ukiturekodi, usipofanya hivyo nitakuexpose kazi zako na utaenda jela ukafie huko. Madam V amekamatwa kwenye mshono, hakuna namna, ilibidi tu ampatie flash aliyokuwa amemrekodi. Mama Kamsi akamuonya Madam V kwa kosa alilolifanya, kisha akaondoka zake na kurudi nyumbani, akaja kutubu huko. Kamsi, tunahitaji kuongea binti yangu. Tutaongea nini mama, wakati nimeona kabisa picha ukiwa nusu uchi na mwanaume ambaye nilitakiwa kuolewa naye?
Mama akawaambia wote kwamba yule kijana mimi sikulala naye. Sasa akaanza kueleza jinsi ilivyokuwa ile siku. Tunamwona mama akiwa kitandani na Kingsley wanajiandaa kufanya mambo mazito, lakini mama alikuwa muoga sana. Akamwambia Kingsley ya kwamba mume wangu analala na watoto wadogo umri wa binti yangu kabisa. Leo nimekuja kwako ili nijaribu kumchiti, lakini naona kabisa nashindwa, siwezi kabisa kufanya hivi. Basi Kingsley akainuka na kwenda kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawakufanya chochote kile, isipokuwa jamaa alitumia muda mwingi kumshauri mama Kamsi juu ya namna ambavyo angeweza kuenda ndoa yake. Hapo sasa binti na baba yake wanakuja kumuelewa mama sababu za kwenda kule. Mzee akaanza kutubu na yeye kosa la kulala na mabinti wadogo. Hapo sasa ajenda imegeuka, makosa yamekuwa ya baba. Mama akaongeza kuwa nilimwambia Kingsley asikuambie ili asije kuvunja imani yako kwake. Baba akainuka na kuomba msamaha kwa mke wake, wakakumbatiana pale na wao tatizo likawa limeishia hapo. Sasa tukija huku upande wa kina Kingsley, wiki sasa imepita, jamaa yupo hoihae, kula kwa tabu. Alimpenda sana yule binti, lakini ndio hivyo, kazi yake ya zamani imemfanya amkose kigoli wake. Jamaa anabaki kusema tu, nilimpenda sana yule binti, nilimpenda sana yule binti, najisikia vibaya mimi kuishi bila yeye. Leo jamaa akiwa amejilaza hapa, ghafla anasikia hodi inapigwa huko mlangoni. Dada mtu akaenda kufungua mlango, aliyeingia ni Kamsi. Mrembo akamsogelea mchizi huku anamuita Kingsley, Kingsley. Jamaa akamkaribisha na wakakaa hapa ili wapige stori. Mrembo akamwambia, familia yako ilikuja kwangu, wamejaribu kukutetea sana, ila nipo hapa, nataka uniambie ukweli wote, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hii business yako? Jamaa akaanza kumueleza mpenzi wake, mimi nilikuwa sugar baby na nimelala na wanawake wengi sana, nilikuwa najifanya yoyote yule ambaye wao walinitaka niwe, mume, bosi, shemeji, mtu yoyote yule. Hiyo ndio ilikuwa lolo ambayo ninaivaa. Sasa hapa tunaoneshwa namna maisha yalivyokuwa hapo awali. Jamaa walikuwa na maisha magumu sana, mchizi hana kazi, kila akienda kuomba kazi wala hapati. Siku moja akiwa anarudi kufanya interview, akiwa njiani anakutana na rafiki yake wa zamani anaitwa Blixi. Akaongozana naye mpaka nyumbani. Kingsley anaona kabisa rafiki yake ameshajipata. Alipomuuliza kuhusu kazi aliyokuwa anafanya, akamwambia mimi kazi yangu ni kuwaridhisha wanawake na kuwa vyovyote vile wanavyotaka wao, kisha wananilipa pesa nyingi sana, na kama utataka nitakuunganisha na bosi wetu. Kingsley alikataa ile kazi, ila baada ya muda mama yake akaanza kuumwa, ilihitajika pesa na ila milioni 8. Sasa hapo ndipo alipotelezea kwenye mtego. Ilibidi arudi kwa rafiki yake Blix ili amuunganishe na bosi wake, jamaa aanze kazi na kuisaka ile pesa. Jamaa anaendelea kumsimulia mpenzi wake ya kwamba nilipewa kazi nikalala na mwanamke wa kwanza. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana, ila malipo yalikuwa makubwa. Nikaendelea kufanya hadi nikazoea, na pesa ilikuwa nyingi mno mpaka maisha yangu yakabadilika na nikabadilisha maisha ya familia yangu. Sijivunii nilichokifanya, ila nilifanya kuinusuru familia yangu. Binti akamwambia mchizi, ungeniambia tu ukweli tangu mwanzo, tusingefikia huku. Jamaa akambembeleza sana mrembo wake na kumuomba msamaha, huku akimwambia ninakupenda Kamsi zaidi ya unavyoweza kutambua. Wakakumbatiana na mzigo ndio umefikia tamati kwa namna hii. Wagwan, wakati mwingine maisha yetu yaliyopita tuliamua kuyaacha yanaingiliana na yale tunayoishi wakati huu wa sasa. Kilicho bora si kukataa ukweli bali kuukabili na kutafuta njia ya kuweka mambo sawa. Zaidi ya yote tusisahau kusameheana.